Naam, Sefu, habari za huko ndugu yangu?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu huku tu wazima. Sijui nyinyi Dar es Salaam kukoje?
Bana, sisi tuko vizuri kabisa, tuko vizuri kabisa na nimekupigia hapa tuzungumze yale ya kimichezo kubwa zaidi. Ni kunako upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao taarifa iliyopo ni kwamba wameamua kuchagua uwanja wa General Isamuhyo kama uwanja wa nyumbani katika mechi za ligi kuu Tanzania bara baada ya Benjamin Mkapa kufungwa kwa matumizi kwenye mechi hizi ndogo ndogo. Hili kwa namna ambavyo maamuzi haya yamefanyika, unadhani ni maamuzi sahihi ya klabu kwenda Jenerali Isamuhyo?
Abdallah, mpira umegawanyika katika sifa kuu takribani tatu.
Ndio,
Sasa ikitokea changamoto kama hizi, tunatakiwa tuuzungumze mpira kwenye uhalisia wake. Kwanza, kuna wakati mpira kwenye kanuni moja unamtaka shabiki na mwanachama ajitoe kwa sababu ya timu. General Meja Isamuhyo, ule uwanja uko sehemu gani?
huko Mbweni.
Yes, maana yake kutoka Dar es Salaam mpaka Mbweni. Mbweni bado inaitika Dar es Salaam, mkoa wa Pwani.
Ni wanasema ni Dar es Salaam hiyo, ingawa ni nje kidogo huko, tena unaelekea pwani.
Nilijua labda ni sehemu ya mipaka, tufanye ni humo humo ndani ya Dar es Salaam. Mbweni sio, yani maana yangu Mbweni sio sehemu mbali ambayo inaweza kumsababisha shabiki akashindwa kuangalia mpira. Nitakwambia kwa mfano, si watu wa Buguruni, kuna muda tukitumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wa nyumbani huwa tunakwenda, na bado Chamazi, kutoka Chamazi ndi Buguruni ni mbali, kama vile unavyoona Buguruni kuelekea Mbweni na maeneo mengine. Kwa jambo la kwanza, mashabiki sisi tunapasa kuwa ni sehemu ya kujituma kuhakikisha timu iko hapa, tunakwenda kuisupport. Hiyo katika sehemu tatu za mpira mojawapo ni hiyo A.
Ndio,
Lakini B, kanuni ya pili ya mpira, yani hizi na kuzungumzia kanuni ambazo zinawataka kati ya mashabiki, viongozi na wachezaji, yani huwa wanakuwa sehemu moja. Kanuni ya pili, hamwezi kuendelea kutumia uwanja ambao imani yake ni ndogo kwenu. Maana yake ili uwe champion ni lazima ukabiliane pia na wapi utakwenda kucheza na sehemu gani. Nitakwambia mfano, mwaka jana wakati tunatoka sisi Azam kuelekea KMC Complex, wako baadhi ya watu hawakujua nini tunakwenda kufanya KMC.
ndio,
Lengo ilikuwa tunatoka uwanja wa Azam, Azam uwanja Yanga waliutawala. Hawa wenzetu Maikaka, nikwambie ukweli, hawa wenzetu ni maadui wa Simba. Yaani sisi tunawezekana tupo kwenye utani, tunachukia, hatupendi kuona maendeleo ya Yanga, lakini Yanga ni maadui wa Simba wazi wazi. Tukagundua kuendelea kubaki katika uwanja wa Azam tutakuwa tunaleta tatizo kubwa, turudi uwanja wa KMC. Na kule wao pia walifanya madudu yao waliofanya, wakafumaniwa na mashindano yao, wakahama wakaja uwanja wa KMC. Nadhani utakuwa na kumbukumbu vizuri msimu wa mwaka jana.
ndio,
Nadhani kama sikosei ni mkuu wa wilaya au mkurugenzi aliwahi kutuletea vurugu uwanja wa KMC huo huo, sijui kama una kumbukumbu nzuri, ukiacha ishu ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, umenielewa sijui.
ndio, ndio,
Sasa Simba ni lazima tuangalie sehemu ambayo tutakuwa na urafiki na ujamaa. Mimi nina imani Simba tuna urafiki na JKT mzuri tu, sio urafiki wa, narudia tena kusema, na sio dhambi timu kuwa na urafiki na timu nyingine, ila ni dhambi timu kupanga matokeo na timu nyingine. Sisi tuna urafiki mzuri tuna na nani JKT, na utaona sasa hivi tuna wachezaji wawili ambao walikuwa ni key player kwa JKT, lakini wako Msimbazi, na ukusikia mgogoro wowote katika ishu ya uhamisho, ukusikia changamoto yoyote katika ishu ya uhamisho, sio, umenielewa?
ndio, ndio,
Lakini vilabu vingine ungeanza kuona mvutano. Simba wameangalia hapo, kwa sababu lengo la Simba ni kuwa champion mwaka huu. Ili uwe champion unakaa mbali na adui. Yaani uwanja wa Meja Isamuhyo hatuwezi kuruhusu hawa ndala mbovu wakaja kuleta. Kwanza ni uwanja wa jeshi, zile tabia zao za shirki na mambo mengine tutakuwa tumeenda kudhibiti katika uwanja wa JKT. Hilo ni jambo la pili ambalo klabu inatazama. Jambo la tatu, ili ufanikiwe katika mpira uwe na siri. Hii ya sasa hii nikisema uwe na siri na kusudia, ukitoka uwanja wa mazoezi, umenielewa vizuri, ukija uwanja wa mechi, basi kile ambacho kitawasaidia, yani ule umoja wenu, yani siri mimi nakusudia umoja.
ndio, ndio,
Sikusudii kunong'onezana kwa umbea, sikusudii shiriki. Ule umoja wenu mkiwa mna sehemu ambayo mnakwenda kujadili umoja wenu, manake umoja wenu unakuwa sawa sawa. Hatuwezi sisi tukawa tunajadili vitu vyetu, we mkurugenzi wa uwanja una elementi za Uyanga, alafu kile tunachokijadili kesho tunakikuta kwa Yanga. Huo ndo usiri nazungumza, huo ndo umoja nazungumza. Tumekuja bwana, hii ni mechi, tumejipangaje kwenda kushinda mechi? Tuna 1 2 3, lakini tukisha mechi hii tuna mechi ya pili kesho kutwa. Tunakwendaje umenielewa? Kujipanga katika mechi ya kesho kutwa bwana, tuna 1 2 3 kwenye mechi ya kesho kutwa, hakuna.
Nakupata vizuri.
Sasa wakati tunafanya haya mambo, kiwanja ambacho hamna imani nacho, maana yake hatujui, pengine umetufungia kikamera chako, umetufungia kinasa sauti, yani sisi tuko uchi. Hili ni jambo la mwisho, kwenda kuwa wamoja na kuwa tuna siri. Klabu yetu ni lazima iishi kuwa na siri. Vita yoyote ikijulikana information kwa adui, maana yake huna vita, utakuwa umeshindwa vita. Sasa mambo matatu haya Simba wameyatazama, ndo akaamua kwenda katika uwanja wa Meja Isamuhyo kwa sababu ya haya mambo matatu. Na mimi niseme kuwa na viongozi wenye weredi, Abdallah, unaweza kufanya kitu chochote.
Naam.
Hicho unachokiona ni sehemu ya weredi. Bahati mbaya zaidi sisi Simba sijui tumekuwa na bahati mbaya gani. Si hatuwezi kufanya kitu chochote chenye weredi, Abdallah, kikaleta mjadala, yaani watu wakaanza kujadili. Si kwenda Meja Isamuhyo itajadiliwa katika upande wa sijui nisemeje, sijui niseme positive, sijui itajadiliwa katika upande gani, mnahitaji kwa Kiingereza. Itajadiliwa katika upande ambao haitaonekana kuwa Simba hilo jambo wamelifanya katika misingi, umenielewa? Sijui itaonekana kama ni watu wamekurupuka brother.
Ndio.
Yaani sisi soka letu limefika wakati propagandism ina kazi kubwa kuliko kitu chengine, na watu wamejipanga hivyo. Ngoja nikupitie mfano mwingine, madamu tumezungumza na tupo kwenye muda tunasema muda wa mapumziko, basi tunaweza kutafuta visa ambavyo tunahisi hivi ni visa vibaya kwetu.
Ndio.
Awali tulipomaliza mechi kati yetu sisi na wale Gaborone wanaitwa yes, walisimama watu wakasifu sana mfumo wa Gaborone, ulisifiwa sana, ikaonekana ndio una mfumo ule umetengenezwa na mwalimu.
Ndio, ndio. Na wakamsifu na mwalimu.
Vipi Simba walipomtangaza mwalimu huo kuja kwao, mwalimu huyu CV yake ikoje? Yaani mwalimu ameanza kupasiwa CV baada ya kuonekana mwalimu anaweza akaikochi Simba. Sio, umenielewa? Sijui mwalimu alikuwa bora na mzuri wakati yuko nje na Simba.
Ndio.
Sasa hizi kuna timu moja katika timu zetu hajulikani mwalimu yupo kweli au ameshafukuzwa. Umewahi kusikia wapi anajadiliwa? Unasikia tu kwamba bwana Yanga wanashaka na mwalimu, watakaa kikao, mpigieni Ally Kamwe, akipigiwa dakika 2 jambo hilo linakuwa limefanyaje, limepita. Lakini ili iwe story katika mpira wetu, ili upate mjadala kwenye mpira wetu, ujadili Simba. Ili iwe story ihusishe Simba, iwe umehusisha kwenye jambo mazuri au mabaya. Hii ni wazi inaonekana klabu inayoweza kujadiliwa katika misingi ya vilabu ni Simba. Kwa hiyo chochote kile kitakachofanywa kitajadiliwa upande wa pili kama jambo aliko sawa sawa, na likitokea kundi likajadili katika jambo hilo kwenye usawa, kundi hilo litaambiwa hawa ni Simba. Yaani nchi hii ukijadili vizuri katika Simba unaitwa Simba, ukiiponda Simba unaambiwa wewe ni mchambuzi. Na sifa ya mchambuzi sio kuponda. Sifa ya mchambuzi ni kuchambua kile kilichotokea na kushauri. Unaona sifa ya mchambuzi?
Ndio, ndio.
Lakini nchi yetu ukichambua unaambiwa wewe ni Simba. Yaani wewe chambua kwenye Simba utaambiwa wewe ni Simba. Lakini ukiiponda manake umetoka kwenye sifa halisi ya uchambuzi, wewe utasifiwa sasa, utaitwa kuwa ni mchambuzi na uko sawa sawa. Kwa nini nasema hivi? Yupo mchambuzi mimi kwangu kusema kweli najifunza sana kwake, sio mmoja wawili au watatu. Sasa siwezi kutaja wote kwa mkupuo, lakini nimseme yeye na mkumbo wa watu wenzie. Mimi huwa najifunza kwa sana kwa Jemedari Saidi.
Ndio.
Jemedari Saidi ni mtu ambaye juzi juzi ametoka kumkosoa Elie Mpanzu.
Sahihi.
Jemedari aliwahi kumkosoa Jean Charles Ahoua kama mchambuzi. Niliridhishwa kwa sababu ndio muono wake na ndio alichokiona. Pengine mimi nitakuwa naona tofauti naye, lakini haiwezi kuwa kisirani. Amesimama kutoa muono wake. Lakini siku atakosimama kusema yule Ekue sijui Ekue yule sio mchezaji, watu watasimama kusema Jemedari Saidi ni Simba na anatuponda. Jemedari Saidi akisimama kuhoji mchakato wa Yanga umefikia wapi, Jemedari Saidi ataitwa Simba. Umeona tofauti ya Abdallah yetu sisi na wao?
Ndio, ndio.
Sisi tunawabeba wachambuzi katika baadhi ya nukta. Kwa hoja yetu ilianza katika uwanja ili tuwe machampion Abdallah. Tukitaka kurudi katika hoja tulipoanzia, Ni lazima tuwakimbie hawa wanafiki, ni lazima tuwakimbie hawa, ni maadui hawa. Katika mpira hawako tayari kuiona Simba inatoka hata hatua moja kutoka ilipo, hawako tayari. Ni watu ambao wanaumia kweli kweli na haya mafanikio unayoyaona. Kwa mantiki hii, kiupe mwenye akili hujiepusha na mjinga kwa sababu ya kufanya vitu vyake vingine. Kwa hiyo nadhani hiyo imekuwa ni sababu ya kitaalamu ambayo Simba wameitazama kuelekea katika huo uwanja. Na mimi niombe Mwenyezi Mungu kama tutafanikiwa tujitoe, sio mbali Mbweni. Yaani nirudie kusema Mbweni sio mbali.
Sio mbali.
Yaani ni sawa na umeamua tu kwamba nakwenda kutazama timu yangu, hakuna umbali wote, na kuna daladala nyingi tu zinazokwenda Mbweni. Kwa hiyo mimi muono wangu ni huo, na nimetazama katika nukta hizo.
Bana, nikushukuru sana sisi.
Bana, asante Abdallah bwana, na Mungu akujalie.
Shukran sana kwa sote.
Tuko pamoja bana.